Na CEO wa WAKO JAKO Spare Parts.
Yeah, yeah.
Atatuelezea kwa nini amechagua WAKO JAKO kama ni supplier wake ambaye anamuamini.
Kwa majina Majaliwa Abdulkheli, ni mfanyabiashara wa spare, nimebezi kwenye spare.
Matajiri wengi unapofungua injini ama injini inakusumbua huwa hawataki kufanya overhaul kwa sababu gharama za overhaul zitakuwa ni kubwa, lakini pia
Ni kama unataka ni kama unanunua engine nyingine.
ni kama unanunua injini nyingine na wakati mwingine inazidi. Sasa kwa ushauri wa kwao huwa wananipeleka kwenye duka hilo ambalo liko mtaa wa Songea, juu limeandikwa WAKO JAKO. Mara ya kwanza ilinilia ugumu kwa sababu sisi mafundi tunakuwa na viduka vyetu vile ambavyo tumevizoea. Sasa lakini mimi nilichokuwa ugumu wangu umeondoka ni aina ya matajiri, kila anapokuja ananielewesha hapo. Lakini na mimi binafsi matajiri wengine nikajitahidi kuwashawishi wachukue spare hapo, ubora wa zile spare zinakuwa zinadumu kwa muda mrefu, na ukizingatia barabara zetu hizi kidogo zina shida hizi. Sasa unapofunga spare ya Majaliwa, kwa maana umechukua kwenye duka lake la spare, zinadumu kwa muda mrefu. Na mimi nimekompea itakuwa anachukua Dubai na Japan. Sasa haya maduka mengine madogo madogo yana kawaida ya kuchukua hizi gari zinazogongwa zikija mabibo ndio wanaweka madukani kwao. Sasa unapoichukua ule quality, ubora unakuwa umepungua tofauti na zinazotoka Dubai. Kwa hiyo ndio maana tunalazimika mafundi mara kwa mara kwenda kuchukua spare kwa Majaliwa, WAKO JAKO.
Mafundi pia napo wanapoenda kupelekewa bidhaa, ufungaji wao ama ufundi wao kidogo nao unakuwaga una changamoto. Kwa hiyo inapelekea baadhi ya wengine kifaa kukiharibu kupitia mafundi. Kwa hiyo pia mafundi unapompelekea bidhaa ama kifaa kufungia kwenye gari yako, hakikisha fundi naye ni professional yake.
Uharibikaji wa shock up katika magari mara nyingi inachangia ubovu wa barabara, aidha mabamsi, kutopita kwa utaratibu kwenye bamsi. Inabidi ukifika kwenye bamsi upunguze spidi kidogo ndio uweze kupita. Hiyo inaweza kusaidia kwa kufanya gari lako liwe salama zaidi.
Kwa hiyo mimi ningependa kuwatoa tu wasi Watanzania ama nje ya Tanzania pia, spare used ni bora kwa sababu ni genuine, maana hakuna used ambayo ipo kwenye type za category, hapana. Spare used inakuwa ni special, imetengenezwa kwa ajili ya gari. Ingawa siingie sana kwenye swala zima la spare mpya, ila kwenye tasnia yangu mimi naweza nikaieleza kama hivyo pia.
Sawa, na wewe unatoa warranty kwa wateja wakinunua spare parts kwako?
Warranty ni lazima kulingana naziamini spare zangu, ingawa si wote nahisi wanaweza kuwa wanafanya hilo, lakini unaponunua spare kwa sisi ama WAKO JAKO Spare, basi warranty ni jambo la uhakika. Tulichoweza kukipitia kwa kipindi cha nyuma ni uhaba wa spare, kwa hiyo ilikuwa inawapelekea watu kushindwa kununua gari za ndoto zao. Maana alikuwa akifikiria kununua gari ya ndoto yake, mbeni walikuwa wakitaka kupata ushauri kuhusiana na huo usafiri ambao wanataka kununua. Kwa hiyo unakuta wanatishana na kugeana uoga kuhusiana na spare na nini. Kwa hiyo WAKO JAKO Spare tuko tayari kutokomeza hilo tatizo ama hilo janga, na spare zetu tutawaletea bila shaka.
Huwa anatoa warranty ya anatoa warranty ya miezi mingapi, mwaka?
Anatoa warranty miezi 6, wastani ni 6.
Miezi 6.
Sasa ndani ya miezi 6 unapofunga spare ya mtu, kwa maana atakuwa ameshaenda ruti nyingi hapo.
So katika hizo spare ambazo ushawahi kuchukua kwake, hamna spare hata moja ambayo isha maybe kukuletea shida before warranty ama zote?
Kimsingi kwenye duka lake kauli ya mafundi tunasema nyau hakuna, yaani nyau ile ambayo limegoma kule, imefunga, ubora ule sio mzuri, hakuna.
Ehe.
Ofa maalum kwa magereji na makampuni wanaweza kununua spare kwa bei ya jumla, tutawapa punguzo la bei.
Nizidi kusema waliokuwa mikoani waagize spare katika duka hili.
Spare ambazo zina ubora wa hali ya juu, spare ambazo zinatoka Japani, spare ambazo zinatoka Dubai, sio spare za magumashi. Hizi ni spare ni bora, lakini pia zina warranty.
Na ni changamoto gani ambayo inayokukumba ama inayokupata katika biashara yako hii ya spare parts?
Changamoto actually ni nyingi, kwa sababu kuna baadhi ya wateja nao wengi wao sasa hivi wamekuwa sio waaminifu, wanauza spare bumba bumba hizi ambazo sio imara, ama yani wanauza spare ambazo haziko kwenye kiwango, na wateja wanapata kutoa malalamiko sana, na hususan kutuhusisha mpaka sisi ambao wengine bado hawajafika kwetu. Lakini kwa mteja yote ambaye anapata bidhaa kupitia WAKO JAKO Spare na akapatiwa spare kupitia kutoka kwetu, basi huyo ndo anakuwaga ni kipaumbele kuwaeleza ama kuwafahamisha wengine kuwa spare zetu ziko bora.